Faudhia Yusuf Mao. Ujumbe wa makampuni 20 kutoka Poland unataraji kuhudhuria kongamano maalum la uhamasishaji na kukuza uwekezaji na biashara katika sekta za kilimo, usindikaji, nishati, elimu na maji, lengo likiwa ni kukuza uchumi na kuleta maendeleo endelevu.
Kwa mujibu wa kaimu mkurugenzi mtendaji wa kituo cha uwekezaji nchini TIC, Clifford Tandari, kongamano hilo litafanyika Julai 21 mwaka huu kwa ushirikiano kati ya kituo cha uwekezaji Tanzania, taasisi ya sekta binafsi TPSF na ubalozi wa Poland, huku makampuni zaidi ya 100 kutoka Tanzania yanatarajiwa kushiriki. Bwana Tandari amehamasisha makampuni ya Kitanzania kuchangamkia fursa hiyo ya kukutana na wenzao wa Poland ambao lengo lao kubwa ni kutafuta ubia wa kuwekeza katika sekta za kilimo, usindikaji, nishati na maji, ikiwa ni fursa ya nchi kuongeza thamani ya mitaji kutoka nje iwapo makampuni hayo yatawekeza hapa nchini.
Idadi ya makampuni yatakayoweza kujiandikisha kwenye kituo chetu, na hivyo tunatarajia yataongeza ajira, baadaye yatakuja yatalipa kodi na baadaye yatachangia uchumi wa taifa letu na uchumi wetu utazidi kukua.
Ziara hiyo itaongozwa na naibu waziri wa masuala ya maendeleo ya kiuchumi nchini Poland, Radoslaw Domagalski. Itasaidia kuweka Tanzania na kuitangaza miongoni mwa nchi zenye fursa na mazingira mazuri ya kibiashara kwa kampuni za Poland. Davis Tendwa, Channel 10.